Kuzuia. Ndio nasema kama mtu anatamani jua, watu wanatamani jua kuliona, lisipotoka siku, leo jua halijatoka leo, jua kama wamefunga sura, jua leo limechelewa kuzama, sio nini hivyo, au limezama mapema sana leo hivyo, lakini hakuna mwenye kusema jua liwe lake. Atakayeweza kuandika barua bana, naomba jua hili limiliki mimi, hakuna. Ndio sawa na Fei hivyo, wao wote hao wanarukaruka, hamna lolote kwa Fei.
Lakini Zaka, kwa mfano watu wanaachia video za Feitoto amevalishwa jezi ya club fulani, hutoshtuka?
Ni hivi kwenye ulimwengu huu wa teknolojia unaweza kumvalisha hata wewe hapo ulipo, unaweza kumvalisha jezi ya timu yoyote hata wewe mwenyewe bila kuwepo, unafahamu eh?
Hutoshtuka? Ndio,
Sasa hiyo haiwezi kuthibitika, lakini nasema hivi, hakuna klabu inayoweza kuthubutu kufanya hivyo.
ndio.
Yaani klabu sasa ichukue hiyo picha ya jezi ya mchezaji ikaposti kwao, hakuna inaweza kuthubutu. Wanajua, yani wanajua nini maana yake, hakuna inaweza kuthubutu. Mkai nakuhakikishia hakuna klabu inayoweza kuthubutu kuposti picha ya mchezaji wa Azam FC. Achana na Fei, mchezaji wa Azam FC, wakati hakuna makubaliano kati ya hiyo klabu na Azam FC, alafu wao wamempandisha huyo mchezaji.
Mimi nazungumzia kwa hawa wapekuzi wa mambo ambao wanapekua hizi taarifa, lakini tuliache hilo.
Unajua kesi yake ikoje?
Zaka, nataka unisaidie hapa na pia kwa faida ya wasikilizaji wetu. Kambi ya Feitoto inaweza ikafanya mazungumzo na klabu yoyote inayomhitaji Feitoto kwenye hilo kwanza, kikanuni lipoje?
Hilo huwezi kudhibiti kwa sababu mazungumzo si unafanya kwenye siri, huwezi kudhibiti.
Naam, ndio.
Lakini kitu ambacho unaweza kudhibiti ni matokeo ya hayo mazungumzo.
Oh.
Ehe. Kuzungumza, watu wanaweza kuzungumza kwa siri huko kwenye huko umejificha ficha huko wanazungumza. Hiyo huwezi kudhibiti, unadhibiti vipi hiyo kitu bwana? Watu wanakwenda sehemu mbalimbali, wanakutana sehemu mbalimbali, hao ni binadamu, wanafanya nini? Yani hayo mambo wanaweza kuyapanga. Ila matokeo ya mazungumzo hayo ndio hayawezi kufanikiwa hadi Azam iridhie. Na Azam haiko tayari kuridhia chochote. Si unaelewa? Azam haiko tayari kuridhia chochote. Haimsikilizi yoyote atakayekuja. Na ndio maana wanaogopa hata kuja. Hamna anayethubutu hata kufika kwa Azam kusema chochote.
Na nyie Azam FC Zaka, pasi na shaka mnaamini ama mlikuwa mnaamini na mnaendelea kuamini kwamba Feitoto kuna baadhi ya klabu anazungumza nazo ama kambi yake?
Hapana, sisi kuzungumza nazo wala hatuna shida nayo, wala hatuhangaiki kujua kama anazungumza na nani. Sisi tunafurahia tu kwamba ni mchezaji wetu. Kuzungumza na nani, si hatuwezi kumlimit mchezaji watu wa kuzungumza nao. Japo kama professional, kwanza anatakiwa yeye akumbuke kwamba as long as yupo kwenye mkataba na klabu hii, hatakiwi kuzungumza tena kuhusiana na kipindi hicho hicho na klabu nyingine.
Ndio. Ndio.
Hilo linabaki yeye kwake kama professional.
Yeah.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, tukithibitisha pasi na shaka kuna hayo mazungumzo, hatua kali sana zitachukuliwa.
Mtatoa fundisho.
Yaani kali ambazo hazijawahi kutokea.
Lakini Zaka, ikifika hatua sasa mchezaji yeye mwenyewe anatamani kung'atuka, yani amekata tamaa na hiyo klabu, hatamani kuwepo hapo, uoni mkiendelea kumshikilia inawezekana asionyeshe performance nzuri?
Labda usiende mbali sana, usiende mbali sana.
Naam. Naam.
Salum Abubakar Sure Boy ni mchezaji wetu ambaye aliitumikia klabu yetu zaidi ya miaka 10. Ni mchezaji aliyeanza kuchezea Azam FC kabla haijakuja ligi kuu.
Ndio.
Aliposema naomba kuondoka, akaambiwa andika tu barua. Yaani wewe hata mkataba wako sisi hatutaki utulipe, kwa sababu bado una mkataba na sisi. Kwa sababu umesema unataka kuondoka, andika tu barua unataka kuondoka, utaondoka asubuhi yake. Alipopata barua yake akaambiwa haya, safari njema. Mchezaji akishasema hataki kuchezea Azam FC, Azam haina hata sekunde moja ya kumsikiliza sababu yake ni nini. Yaani kumuuliza kwa nini hutaki, hamna huo muda. Akisema tu mimi sitaki, hapo hapo ageuke aondoke. Unafahamu eh?
Ndio.
Hiyo favor aliipata Shua kwa sababu ya heshima yake na Azam FC, kwa kile kikubwa ambacho aliifanyia klabu hiyo miaka yote hiyo aliyokuwa. Lakini mchezaji mwingine aliyopo Azam FC akisema anataka kuondoka, ataambiwa sawa, ondoka, lakini fuata matakwa ya mkataba. Ndio kilichotokea kwa Prince Dube aliposema anataka, hakuna hata mtu aliyemuuliza kwa nini unataka kuondoka, hakuna.
Bwana nataka kuondoka, safari njema, kasome mkataba, tekeleza. Basi.
Na Zaka ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Lakini Fei hajataka kuondoka. Fei hajathubutu kusema chochote kwamba yeye anataka kuondoka. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida naye.
Lakini Zaka, mfano Simba wanakuja hivi sasa mezani ili kumngoa Feitoto, thamani yake, nafikiri swali langu litakuwa liko katika mlengo huo.
Labda nikueleze kwa kifupi kwanza ni
Ndio.
Azam haiwezi kumuuza Feisal kwenda Simba kwa sababu Simba hiyo hela hawana. Jambo la kwanza, mkataba wa kumnunua Feisal kutoka Yanga una kipengele kinachosema ili Azam kama inataka kumuuza Feisal kwenda Simba, imetajwa kabisa Simba, inabidi Azam ilipe Yanga bilioni 1 za Tanzania, shilingi bilioni 1. Kama Azam itamuuza Feisal kwenda Simba. Sasa unataka kusema Simba watakuja kutoa shilingi ngapi ambazo Azam izimege iwape Yanga bilioni 1, alafu na Azam ndiye ibaki na hela. Na hiyo hela itakayobaki nayo Azam inatakiwa hiyo nyingi kuliko atakayopata Yanga, kwa sababu haiwezekani umuuze mchezaji alafu Yanga apate bilioni 1 alafu upate bilioni 200, au hata ugawane nayo sawa, eti wao wapate bilioni 1 na wewe moja, haiwezekani.
Kwani Simba Zaka, ndio.
Lazima wewe upate nyingi kuliko wao. Kwa hiyo maana yake Simba labda waje na bilioni 2.5 ili ipatikane bilioni 1 ya kuwapa Yanga, alafu Azam ibaki na bilioni 1.5. Wewe unadhani hiyo Simba yao wanayo?
Zaka, kuna mdhamini
Yaani wewe katika timu ambayo mtu anainunua kwa bilioni 20 inaweza kutoa bilioni 2 kununua mchezaji mmoja.
ndio.
Wewe unaamini?
Zaka, kuna mdhamini juzi hapa alitangaza mabilioni ya pesa. Hiyo ni hela ndogo tu kwa Simba.
Nasema hivi, ngoja kwanza sikiliza, nakuuliza hivi.
Ndio.